Watu wengi sana wanajua siri za mafanikio, lakini cha ajabu hawapendi kupitia mchakato kuelekea mafanikio. Sasa kwenye maisha tunatakiwa kujifunza kitu kimoja kikubwa sana ambacho ni muhimu. Long cut may be a shortcut na shortcut may be a long cut. Yaani kwa maana ukipenda kufanya vitu vigumu kwa muda mrefu, basi inaweza ikawa ndio njia yako rahisi ya mafanikio. Na ukipenda kufanya vitu rahisi kwa muda mfupi, ukapata mafanikio ya muda mfupi, basi ujue mafanikio yako hayatakuwa ya kudumu, pia yatakuwa ya muda mfupi. Is a come, is a go. Sasa huu ndio uhalisia wa maisha. Watu wengi wanajua siri za mafanikio, lakini kufuata zile steps, yale maumivu, zile hatua, muda wakati wanaendelea kuyaendea mafanikio yao inakuwa ni ngumu sana. Na wengi huwa anapoendelea kupambana kuna misukosuko mingi. Ukuta mwingine amedondoka, wakati mwingine anakutana na watu wengine wameshindwa, anarudi njiani na yeye wanamkatisha tamaa, anakubali, anasukumwa, na wengine wakishadondoka wanakuwa wanaishia hapo. Akianza kukalkulate muda aliotumia, gharama aliyotumia, nguvu aliyotumia, alafu na alichokipata bado, au alishafikia kwenye hatima, lakini sasa kwanza tena upya sitakuwa nimechelewa. Mwisho wa siku anajikatia tamaa. Kwa wewe usiwe miongoni mwa wale wengi ambao wanatafuta shortcut ya mafanikio. Kumbuka tu ni kwamba kila kwenye stori ya mtu mwenye mafanikio, basi ujue nyuma yake kuna stori yenye maumivu makali sana. Kwa hiyo kubali kuumia kwa muda, kubali kuteseka kwa muda, kubali kuchekwa, kuitwa hata chizi, kudharauliwa, lakini ukiwa unajua unakoelekea, hakikisha tu ni kwamba haukati tamaa, haukatishwi tamaa na songa, haijalishi itachukua muda gani, lakini wakati ukifika ni lazima tu utakwenda kufanikiwa.